Amjambo na habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Tunakaribisha tena katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 28 za mwezi wa 4 mwaka 2026, na tuendelee kuwajuza kwamba Kivu News Info kila siku tunaendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutawasilisha kwa kina habari muhimu zinazohusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maendeleo ya kijamii, hatua za serikali pamoja na sauti za wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Basi endelea kuwa nasi, msikose taarifa hii muhimu ambazo zinagusa maisha yetu ya kila siku. Na endelee kukumbusha tu kwamba huenda ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya chote, ningekusihi kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo nia na mazungumzo ya kila siku, kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uenda ukatuambia maoni yako aidha mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 28 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Hii ni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuzua wasiwasi mkubwa huku shinikizo la kijeshi likizidi kuongezeka katika maeneo mbalimbali yenye migogoro. Katika kikao cha hivi karibuni cha baraza la mawaziri, serikali ilitoa tathmini ya kina juu ya mwenendo wa hali ya usalama ikibainisha kuwa licha ya changamoto zinazoendelea kushuhudiwa, bado kuna msimamo thabiti wa vikosi vya taifa vinavyoendelea kupambana kulinda mipaka ya nchi pamoja na usalama wa raia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mashambulizi yanayoendelea kuratibiwa na muungano wa M23 yameongeza presha katika maeneo ya mstari wa mbele, lakini bado jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea kuonyesha uthabiti mkubwa katika kukabiliana na hali hiyo. Wanajeshi wa serikali wanatajwa kuendelea kupigania kila kipande cha ardhi ya taifa kwa ujasiri mkubwa, wakilenga kuzuia upanuzi wa vikundi hivyo vyenye silaha na kulinda maisha ya raia wasio na hatia. Waziri wa ulinzi akizungumza mbele ya wajumbe wa baraza la mawaziri alieleza kuwa morali ya wanajeshi iko juu licha ya mazingira magumu ya vita na akawapongeza kwa kujitoa kwao muhanga katika kuhakikisha nchi inabaki salama. Alisisitiza kuwa juhudi za vikosi vya ulinzi zinaendelea kuzaa matokeo katika baadhi ya maeneo, ingawa mapambano bado yanaendelea kwa nguvu. Hata hivyo, kipengele kilichoibua hofu kubwa zaidi ni katika ripoti hiyo, mbinu zinazotumiwa na muungano wa waasi katika kuimarisha safu zao kwa wapiganaji. Inadaiwa kuwa kutokana na kushindwa kuvunja ngome za upinzani wa vikosi vya serikali, makundi hayo sasa yameanza kutumia njia zisizo za kibinadamu, ikiwemo kuwalazimisha watoto wadogo kujiunga na vita. Taarifa kutoka maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi zinaeleza kuwa kumekuwa na operesheni za kusaka na kukamata vijana hao, hata watoto wadogo ambao walazimishwa kupewa mafunzo ya kijeshi na kuingizwa moja kwa moja vitani. Vitendo hivyo vinachukuliwa kuwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na za kibinadamu ambazo zinakataza matumizi ya watoto katika mgogoro wa silaha. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa hatua hiyo ina ishara ya wazi ya kupungua kwa nguvu za kijeshi ya muungano huu ambao sasa unalazimika kutumia mbinu za dharura ili kuendelea kushikilia maeneo yaliyo chini ya udhibiti wao. Matumizi ya watoto katika vita yanaendelea kulaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa, huku mashirika ya haki za binadamu yakitaka hatua za haraka zichukuliwe kuwalinda watoto hao. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imehakikisha kuwa itaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama uwanjani na kwamba juhudi zote zitafanyika kuhakikisha mamlaka ya dola inarejeshwa kikamilifu katika maeneo yote ya nchi. Inaelezwa kuwa mikakati ya kijeshi na diplomasia inaendelea kuimarishwa ili kukabiliana na tishio hilo kwa njia ya kudumu. Katika msisitizo wake, waziri alieleza kwa umoja wa taifa na mshikamano wa wananchi ni nguzo muhimu katika kufanikisha mapambano hayo. Alitoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono vikosi vya ulinzi na kuepuka kushirikiana kwa namna yoyote ya makundi yenye silaha ambayo yanahatarisha amani na usalama wa taifa. Kwa ujumla, picha ya hali ya usalama inaonyesha mchanganyiko wa changamoto kubwa na juhudi zinazoendelea za kuleta utulivu, na serikali inaonekana kuwa na dhamira ya dhati ya kumaliza mgogoro, huku macho ya wananchi na jumuiya ya kimataifa yakaendelezwa kutekeleza katika hatua zinazochukuliwa katika siku zijazo ili kurejesha amani na usalama katika ukanda huu muhimu wa nchi.
Katika hatua inayolenga kurejesha utaratibu na kupunguza kero kwa wananchi, msimamizi wa wilaya Mwenga ametangaza kuondolewa kwa vizuizi haramu vilivyokuwa vimewekwa kwenye barabara kuu ya taifa namba 2. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana Jumatatu tarehe 27 Aprili kupitia mawasiliano na mwenzetu wa eneo hilo, msimamizi huyo Ishikitilo Maho alieleza kuwa uamuzi huo umetokana na mkutano wa mashauriano uliofanyika Mwenga Centre kati yake na wananchi wa eneo hilo. Alifafanua kuwa lengo kuu la mkutano ilikuwa ni kusikiliza malalamiko ya wananchi pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu juu ya uwepo wa vizuizi hivyo visivyo halali vilivyokuwa vikiathiri usafiri na shughuli za kiuchumi katika barabara hiyo muhimu inaunganisha maeneo kadhaa ya Kibumba hadi Lugushwa. Katika operesheni hiyo, zaidi ya vizuizi 30 vya kulipisha fedha ya kinyume cha sheria viliondolewa katika sehemu mbalimbali za wilaya hiyo. Vizuizi hivyo vilikuwa vikilalamikiwa kwa muda mrefu na watumiaji wa barabara, wakiwemo wafanyabiashara, madereva na wananchi wa kawaida, kutokana na tozo zisizoeleweka zilizokuwa zikitozwa kila siku. Hata hivyo, mamlaka za wilaya imeamua kubakiza vizuizi 9 tu vilivyochukuliwa kuwa ya kimkakati, na kwa mujibu wa msimamizi wa wilaya hiyo, vizuizi hivyo vimehifadhiwa kwa sababu ya kiusalama, hasa katika maeneo ambayo yanaweza kutumiwa na urahisi na makundi ya adui kupenya au kuhatarisha usalama wa raia pamoja na utulivu wa eneo hilo. Uamuzi umepokelewa kwa hisia tofauti, lakini kwa jumla umeleta nafuu kubwa kwa watumiaji wa barabara hiyo namba 2 ambao kwa muda mrefu walikuwa wakikumbana na changamoto za kusimamishwa mara kwa mara na kutozwa fedha zisizo na msingi wa kisheria. Baadhi ya wananchi wamesema kuwa hatua hiyo ni ya kupongezwa, kwani itawezesha kurahisisha usafirishaji wa bidhaa, kupunguza gharama za usafiri na kuimarisha shughuli za kiuchumi katika ukanda huo wa Kivu Kusini. Hatua inaonekana kama juhudi za moja kwa moja kwa kilio cha muda mrefu cha wananchi ambao walikuwa wakiomba mamlaka kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivyo vilivyokuwa vikionekana kama unyanyasaji wa kiuchumi. Pamoja na matumaini yao, baadhi ya wananchi wameeleza kutahadhari yao wakisema wao wanasubiri kuona kama uamuzi huo utadumu kwa muda mrefu. Wamekumbusha kuwa si mara ya kwanza kwa vizuizi kama hivyo kuondolewa, kwani papo awali vilishawahi kufutwa, lakini baadaye vilirejea tena, hali iliyozua sitofahamu na kupunguza imani kwa baadhi ya wananchi. Kwa upande wake, msimamizi wa wilaya amesisitiza dhamira yake ya kuhakikisha kuwa hatua hiyo inatekelezwa kikamilifu na kudumu, huku akitoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka katika kulinda mafanikio yao na kutoa taarifa pale wanapoona dalili ya kurejea kwa vitendo hivyo haramu. Kwa ujumla, hatua hiyo ya kuondolewa kwa vizuizi hivyo inaonekana kuwa mwanzo wa juhudi za kurejesha utawala bora na kulinda haki za wananchi, hasa katika maeneo yaliyoathiriwa kwa muda mrefu na changamoto za kiusalama na kiutawala. Wananchi sasa wanasubiri kuona kama ahadi hiyo itatekelezwa na kwa vitendo na kudumu na hatimaye kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao ya kila siku. Mvutano wa kijamii unaendelea kuongezeka katika mji wa Kamituga ambako kundi la vijana limeanzisha vuguvugu la kupinga uongozi wa meya wa mji huo Alexandre Bunia Mupila. Vijana sasa wanadai kuondolewa kwake madarakani, wakimtuhumu kwa kile walichokiita usimamizi mbovu na masuala ya miji. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo hilo, harakati hiyo imekuwa ikikiuka siku hadi siku, huku sauti za vijana zikizidi kusikika katika mitaa na maeneo mbalimbali ya mji uliko katika jimbo la Kivu Kusini. Vijana wanasema wamechoshwa na hali ya sasa ya uongozi, wakidai kuwa kuna vitendo kadhaa vinavyoathiri maendeleo ya ustawi wa wakazi. Miongoni mwa malalamiko makubwa yaliyotajwa ni pamoja na uharibifu wa mali za wananchi unaodaiwa kufanyika katika baadhi ya maeneo pamoja na madai ya kuuzwa kwa viwanja vinavyomilikiwa na serikali bila kufuata taratibu za kisheria. Vijana wanaona hatua hizo kama ukiukwaji wa wazi wa misingi ya utawala bora na matumizi mabaya ya mali za umma. Wameeleza wasiwasi wao kuhusu hali ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, wakidai kuwa baadhi ya miradi inayotekelezwa haina mipangilio maalumu, alosababisha kile wanachokiita ujenzi holela katika mitaa na barabara mbalimbali. Kwa mujibu wao, hali hiyo inachangia kuharibu mpangilio wa mji na kusababisha changamoto za muda mrefu katika maendeleo ya eneo hilo. Suala lingine lililoibuliwa ni ujenzi wa majengo ndani ya mifereji ya maji taka, jambo ambalo linaelezwa kuwa linachangia kuzorota kwa hali ya usafi na mazingira pamoja na kuongeza hatari ya mafuriko hasa wakati wa mvua kubwa. Vijana wanasema kuwa hali hiyo imekuwa ikiathiri maisha ya wakazi wengi na inahitaji hatua za haraka kutoka kwa mamlaka husika. Licha ya malalamiko, hadi sasa hakuna kauli rasmi iliyotolewa na viongozi wa mji huo Kujibu tuhuma hizo. Ukimya umeonekana kuongeza zaidi hasira na kuwazirika miongoni mwa wananchi, hasa vijana ambao wanahisi sauti zao hazisikilizwi. Wachambuzi wa masuala ya kijamii wanaona kuwa hali hiyo inaashiria kuongezeka kwa pengo kubwa kati ya viongozi na wananchi, jambo ambalo linaweza kuleta athari kubwa ikiwa itashughulikiwa kwa wakati. Wanasema kuwa mazungumzo ya wazi katika pande zote mbili yanaweza kusaidia kupunguza mvutano na kutafuta suluhisho la kudumu. Kwa upande wao, vijana wanaendelea kusisitiza wanahitaji mabadiliko ya haraka katika uongozi wa mji, wakitaka kuwepo kwa uwajibikaji wazi na usimamizi mzuri wa rasilimali za umma. Kwa ujumla, hali hii ya sasa katika mji wa Kamituga inaonyesha kuongezeka kwa presha ya kijamii, hasa kutoka kwa vijana wanaotaka kuona mabadiliko ya kweli katika namna ya mji unavyoongozwa. Wakati macho ya wakazi yanaelekezwa kwa mamlaka ya juu kuona hatua zitachukuliwa ili kuzuia hali ya kurejesha imani ya wananchi katika uongozi wa eneo hilo. Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika kituo cha biashara cha Kavumu pamoja na maeneo yake ya jirani katika jiji la Bugore baada ya mlipuko mkubwa kusikika mwishoni mwa wiki iliyopita karibu na uwanja wa ndege wa Kavumu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka mashuhuda, mlipuko wa kwanza ulisikika majira saa 10:30 usiku ya Jumapili tarehe 26 Aprili, ukifuatiwa na mengine miwili muda mfupi baadaye, kabla mlipuko mwingine kusikika tena majira saa 12:30 jioni. Milipuko hiyo ilisababisha taharuki kubwa katika eneo hilo ambalo kwa kawaida huwa ina pilikapilika nyingi za biashara nyakati za jioni. Mashuhuda wanasema mamia hadi maelfu ya watu walionekana wakikimbia hovyo wakijaribu kurejea majumbani kwao ili kujinusuru, huku moshi mzito mweusi ukionekana angani, jambo lililozua hofu kwamba huenda ilikuwa ni mashambulizi ya mabomu katika uwanja huo wa ndege. Usiku mzima hali iliendelea kuwa ya sitofahamu, huku tetesi zikisambaa miongoni mwa wakazi zidai kuwa huenda kulikuwa na ndege isiyo na rubani maarufu kama droni iliyokuwa ikirusha mabomu katika eneo hilo. Hali ilizidisha hofu na mgawanyiko kwa wananchi ambao tayari wanaishi katika mazingira yenye kumbukumbu za migogoro ya mara kwa mara. Hata hivyo, mwakilishi wa mkuu wa kijiji cha Bugore alijitokeza kutoa ujumbe wa kuwatuliza wananchi, akieleza kuwa milipuko hiyo haikuwa na hatari kwa raia. Bila kutoa maelezo ya kina kuhusu kilichokuwa kinaendelea, alisisitiza kuwa mamlaka za jadi zinafuatilia kwa karibu hali hiyo na zitaendelea kujitolea kuhakikisha usalama wa wakazi. Kwa upande mwingine, vyanzo vinahusishwa na waasi wa M23 vinaeleza kuwa huenda milipuko hiyo ilitokana na operesheni za kutegua mabomu yalikuwa yakiendelea katika eneo hilo la uwanja wa Kavumu, ingawa taarifa hiyo haijathibitishwa rasmi na mamlaka huru. Na asubuhi ya jana Jumatano tarehe 27 Aprili, shughuli zilianza kurejea polepole katika kituo cha biashara cha Kavumu, masoko madogo, usafiri wa umma, vijana wanaonekana wakirejea, lakini hali ya hofu bado inaendelea kutawala miongoni mwa wakazi kutokana na ukosefu wa taarifa wazi za uhakika kuhusu chanzo cha mlipuko huo. Tukio hilo linakuja ikiwa ni mara ya pili kwa mlipuko kusikika katika mazingira kama aina hii ndani ya kipindi cha siku 2. Siku ya Jumamosi tarehe 25 Aprili majira saa 2 usiku, mlipuko mwingine ulisikika katika eneo hilo hilo na kusababisha taharuki si tu kwa Kavumu bali pia katika maeneo jirani ya miti. Na katika kijiji jirani cha Irhambi Katana, hali ya taharuki imeendelea kutokana na kuakiri kwa matukio ya kukamatwa kwa raia wengi. Wakazi wanasema kuwa watu zaidi ya 40 walikamatwa katika siku ya Jumamosi na Jumapili wakituhumiwa kutokuwa na uthibitisho wa kushiriki katika kazi za maendeleo ya jamii maarufu kama Salongo. Kwa mujibu wa mashuhuda, waliokamatwa ni pamoja na walimu, wanafunzi, wachungaji pamoja na wafanyabiashara wadogo, na wengi walikamatwa licha ya kuwasilisha vitambulisho vyao vya kazi au nyaraka nyingine halali. Baadhi yao wameripotiwa kuachiliwa baadaye baada ya kulipa fedha zilizofikia pesa 100,100 za Kongo, huku wengine wakidai kuwa kufanyiwa vitendo hivyo ni mateso wakati wa kushikiliwa. Kutokana na hali hiyo, wakazi wa maeneo wanaendelea kutoa wito kwa mamlaka kuhakikisha usalama wao unaimarishwa, vitendo vya hofu vinakomeshwa na haki za binadamu zinaheshimiwa kikamilifu. Wanasema bado wanaishi na athari za kisaikolojia kutokana na migogoro ya nyuma. Hivyo matukio kama hayo yanaweza ongeza hofu na kutishia maisha yao ya kila siku. Kwa jumla, ingawa shughuli zimeanza kurejea katika baadhi ya maeneo, hali ya taharuki bado ipo na wananchi wengi wanasubiri maelezo ya kina kutoka kwa mamlaka ili kuelewa ukweli wa kilichotokea na kupata uhakika wa usalama wao katika siku zijazo.
Baada ya kukamilisha ziara yake ya kwanza ya kikazi katika maeneo yenye changamoto na kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO, James Swan amesisitiza upya dhamira ya jumuiya hiyo ya kimataifa katika kusaidia kurejesha amani ya kudumu nchini DRC. Ziara hiyo imepeleka katika maeneo ya Beni, Bunia pamoja na Goma ambako alipata fursa kujionea hali halisi ya usalama pamoja na kusikiliza changamoto zinazokabili wanaoishi katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro ya silaha, ukosefu wa usalama na hali ya wakimbizi wa ndani. Akizungumza mwishoni mwa ziara hiyo iliyokamilika siku ya Jumapili tarehe 26 Aprili, James Swan alikumbusha umuhimu wa maazimio mawili muhimu yaliyopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 2025, ambayo ni azimio namba 2773 na namba 2808. Na kwa mujibu wake, maazimio yanasisitiza kuheshimiwa kwa uhuru, mamlaka kamili ya taifa pamoja na umoja wa mipaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika maelezo yake alibainisha kuwa mazungumzo yaliyofanyika mjini Goma yalijikita zaidi katika namna ya kutekeleza maazimio hayo, hususan katika kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na udhibitaji wa mapigano ya kusitisha makubaliano ya kusitisha mapigano. Pia alizungumza umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa mchakato wa kidiplomasia uliofanyika katika majukwaa ya Doha na Washington pamoja na juhudi zinazofanywa na Umoja wa Afrika katika kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro. James Swan ametoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mgogoro kuheshimu ahadi walizozitoa katika mchakato mbalimbali ya amani, akisisitiza kuwa bila ushirikiano wa dhati itakuwa vigumu kufikia utulivu wa kudumu katika kila eneo. Katika ziara yake ilifanyika kazi kwa karibu na timu za kubaini wa vipaumbele muhimu vya kiutendaji kwa MONUSCO hasa katika nyanja za ulinzi wa raia pamoja na kusaidia utekelezaji wa makubaliano kusitisha mapigano. Miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha ushiriki wa MONUSCO katika mifumo ya pamoja ya ufuatiliaji kwa kushirikiana na kituo cha uchambuzi wa taarifa za kiusalama. Kwa mujibu wa Swan, MONUSCO inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa mamlaka iliyopewa na kwa kushikiliana bega kwa bega na wananchi wa Kongo ili kusaidia kupunguza mvutano, kulinda raia na kuweka mazingira mazuri ya kurejea amani ya kudumu. Ni muhimu kumbuka kuwa mwaka 2025 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha maazimio mawili makubwa yaliyolenga kushughulikia mgogoro mashariki mwa Kongo. Azimio la 2773 lilipitishwa Februari likitaka kuondolewa kwa waasi wa M23 pamoja na kulaani misaada ya nje kwa makundi hayo. Nalo azimio la pili ambalo ni 2808 lilipitishwa mwezi Disemba likiongeza muda wa operesheni ya MONUSCO kwa mwaka moja zaidi hadi kufika Disemba mwaka 2026. Kwa ujumla, ziara ya James Swan inaonekana kuwa hatua muhimu katika kuimarisha juhudi za kitaifa na kurejesha imani nchini Kongo, huku ikitoa matumaini mapya kwa wananchi wanaoendelea kuathiriwa na migogoro ya muda mrefu. Hata hivyo, mafanikio ya juhudi hizo yanategemea kwa kiasi kikubwa utayari wa pande zote kuheshimu makubaliano na kushirikiana katika kutafuta suluhisho la kudumu. Hali ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa mbaya na kutisha, huku mchanganyiko wa vita, majanga ya asili na ukosefu wa rasilimali ukizidi kuathiri mamilioni ya wananchi. Kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa katika kikao cha 87 cha baraza la mawaziri, waziri wa masuala ya kijamii na kibinadamu Eve Bazaiba Masudi alitoa tathmini ya hali hiyo kwa kipindi cha tarehe 12 hadi tarehe 18 Aprili mwaka 2026. Katika ripoti hiyo ilibainika kuwa mapigano yanaendelea mashariki mwa nchi kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 pamoja na uwepo wa makundi mengine ya silaha ndani na nje vinaendelea kusababisha madhara makubwa kwa raia. Hali hiyo imezidishwa na majanga ya asili kama mafuriko, upepo mkali na ajali za majini ambazo zinaendelea kuharibu maisha ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa upande wa wahamiaji wa wananchi, takwimu zinaonyesha kuwa mamia ya familia zimelazimika kukimbia makazi yao, na katika jimbo la Tanganyika takriban kaya 315 zilipotiwa kuyahama Nyemba na nyingine 1800 Muyomba kufuatia mapigano ya kijamii kati ya jamii za Twa na Bantu. Wakati huo, katika eneo la Bafwasende zaidi ya watu 618,000 wamekimbia makazi yao wakihofia mashambulizi ya wanamgambo wa Codeco. Baadhi ya wakimbizi wameelekea katika mji wa Kisangani wakijiunga na maelfu ya wengine waliokimbia ukatili unaohusishwa na kundi la ADF. Hali inaendelea kuongeza presha katika mji mikubwa ambayo tayari ina changamoto za kijamii na kiuchumi. Katika jimbo la Haut-Katanga, watu wapatao 12,700 wamelazimika kuhama maeneo ya Pweto, huku wengine mia 416 wakihama Mitwaba kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Bakata Katanga. Kaya zaidi ya 200 zimekimbia Lubumbashi zikikwepa vitendo vya ukatili vinavyofanywa na makundi yenye silaha wanaofanya operesheni katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Mbali na migogoro ya kivita, majanga ya asili pia yameendelea kuathiri maisha ya wananchi, na katika eneo la Isangi mafuriko yameripotiwa kuharibu mashamba na makazi ya watu wengi. Na katika jimbo la Equateur upepo mkali umeacha familia zaidi ya 500 bila makazi katika vijiji vya Kiso moja na Kiso mbili, huku miundombinu muhimu kama shule, makanisa na vituo vya afya vikiharibiwa vibaya. Ajali za majini pia zimeongeza huzuni kwa familia nyingi, na katika mto Luvoya ajali moja ilisababisha vifo vya watu 17 huku wengine kadhaa wakitoweka. Ajali nyingine ya mtumbu kwenye mji kati ya Lubinyi na Mutakuya katika jimbo la Tanganyika ilisababisha vifo vya watu 36 huku zaidi ya 50 wakinusurika. Pamoja na ukubwa wa janga hilo ya kibinadamu, juhudi za msaada zinakabiliwa na changamoto kubwa na ukosefu wa fedha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na jumuiya ya kibinadamu ilizindua wito wa dharura wa dola bilioni 1.4 za Marekani mwezi Januari mwaka 2027 mjini Kinshasa ili kukidhi mahitaji ya mamilioni ya watu walioathiriwa. Hata hivyo, kutokana na upungufu mkubwa wa rasilimali, misaada ilazimika kulenga takribani watu milioni 7.3 pekee kati ya zaidi ya milioni 15 wanahitaji msaada wa haraka. Hali inafanya kuwa moja ya migogoro ya kibinadamu inaendelea kwa muda mrefu lakini isiyopata kipaumbele cha kutosha duniani. Kwa jumla, hali ya sasa inaonyesha kile kinachoelezwa kuwa mgogoro wa pande nyingi, ikijumuisha vita vinavyoendelea kutoka Ituri hadi Tanganyika, uwepo wa makundi yenye udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini, pamoja na changamoto kubwa za ufadhili wa misaada ya kibinadamu. Wananchi wanaendelea kubeba mzigo mkubwa wa mgogoro huu huku wakihitaji msaada wa haraka, ulinzi na suluhisho la kudumu itakalorejesha amani na utulivu nchini. Na kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 28 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Na ambao kwa ukisikiliza ni Kivu News Info, kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunasisitiza kila siku umuhimu wa amani, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wananchi wote katika kujenga taifa imara na lenye utulivu. Na tuendelee kukumbusha kwamba wewe hii ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, nikikomba kwa kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine unasema kujabone kwa vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikilize ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloshe Lulonga, sina la ziada ila tu naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwamba uko na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu hii ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 28 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi sasa tuendelee kusema asante sana na bye bye na chao, na tuonane tena baadaye kwenye matangazo yetu mengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, bye bye na chao.